Zachariah Gwandu, habari yako bana?
Salama ndugu, habari?
Safi tu bana.
Ndio.
E bwana, hongera bwana, naona tumefanya vizuri kuja tu hapa London kwanza ni hongera kubwa, si ndio?
Mi naamini ni hatua kubwa kuja hapa London kwa wachezaji wale ambao walifuzu, na maana ya Olympic sio tu ni medali tu, ni hata kuwakilisha nchi. Hii ni jumuiya ya kimataifa inakuwa pamoja. Ingekuwa vyema zaidi kama Tanzania ingepata medali, na naamini katika haya yaliyotokea kesho kwenye marathon tunaweza tukajitahidi sana. Kwa hiyo medali inaweza ikatokea. Ndio.
Unafikiri tumefanya vizuri mpaka sasa hivi watu wengi wanalalamika kwamba hatujafanya vizuri.
Hayo ni maoni yao. Ni kweli kwamba hatujafanya vizuri kwa nia, yani kwa sababu hatuna medali, lakini katika kushiriki hiyo nayo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama wangelalamika si kwa ajili ya tumekosa medali. Walalamike ni kwa nini medali hatujapata miaka mingi, na je, hata Olimpiki ijayo tutapata? Hata mashindano mengine makubwa tutaipata? Kwa mimi nafikiri Watanzania wana haki ya kulalamika, lakini Watanzania vile vile wajue mbinu ya kupata medali, wajue mbinu ya vijana wao wanavyojiandaa na waweze kuwa kama wa Ethiopia. Lakini hata hivyo ukiangalia nchi kama Kenya imeshindwa kuchukua medali nyingi kama miaka ile kwa sababu mambo yamegeuka sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania tushikamane, tuweze kujiandaa kwa Olimpiki ijayo. Hii Olimpiki inaisha kama tumefanya makosa, basi Olimpiki ijayo tusifanye makosa. Na hili na huu mzigo ni wa serikali. Serikali iwajibike, wizara iwajibike, Watanzania wawajibike, tuwaandae vijana vizuri katika kuwawekea, yani kuwaandalia mahitaji yao, kambi ya muda mrefu, sio kambi kama hii. Hii nayo ilikuwa ni kambi ya muda mrefu, hatukutegemea, lakini kambi inatakiwa ianze mara moja. Inawezekana tunahitaji kambi ya muda mrefu, hata sio miaka 5 tu, hata miaka 10. Medali ipo, Watanzania wana vipaji. Ni kiasi ya kwamba tutumie akili zaidi. Asante.